Nitembee kidogo. Watu wanaopita hapa waache tu wapite tu, no problem. Naam, mtazamaji, bado tupo katika maonyesho haya ya elimu chini ya Wizara ya Elimu, na sasa tupo katika chuo kikuu Kairuki, kwa kimombo unasema KAIRUKI University. Nikisema neno KAIRUKI University unaipeleka zaidi katika masuala ya matibabu. Lakini sasa je, wanafanya nini katika chuo hiki? Na ukifika hapa vitu gani unavyotarajia kuviona? Ni naye hapa anaweza kutambulisha jina lake pamoja na nafasi yake hapa KAIRUKI University. Karibu.
Asante ndugu mwandishi, mimi naitwa Minaeli Nathanaeli, ni mhadhiri kutoka shule ya uuguzi ya KAIRUKI University. Mimi kwa pale niko mhadhiri msaidizi katika department ya community nursing.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa mtazamaji anafuatilia Informative TV, angependa kufahamu kozi gani mnazitoa na wale ambao watafika hapa watapata taarifa gani kuhusiana na kozi mnazotoa katika KAIRUKI University.
Nawakaribisha sana KAIRUKI University. Hapo awali tulikuwa tunaita HKMU, kwa sasa tunaita KAIRUKI University, walizoee jina letu. Sisi tunatoa kozi za udaktari wa binadamu. Katika udaktari wa binadamu tunatoa kozi ya digrii ya kwanza ya udaktari wa binadamu, na kozi zingine tunatoa kozi za pili katika fani mbalimbali za udaktari wa binadamu. Tunatoa kozi ya udaktari wa binadamu kwa digrii ya pili, nikimaanisha shahada ya udhamini katika upasuaji wa binadamu. Tunatoa digrii ya pili ya udaktari katika magonjwa ya ndani. Tunatoa digrii ya pili shahada ya udhamini hiyo katika wanawake. Alafu tuna digrii nyingine ya udaktari wa pili ambayo tunatoa kwa watoto, daktari wa watoto. Hizo ni shahada za udhamini. Na pia tuna shule ya uuguzi. Shule ya uuguzi tunatoa digrii ya kwanza ya uuguzi ambayo iko chini ya TCU. Tuna digrii ya kwanza tu hapo tunatoa, na tuna shule ya uuguzi ya ufundi ambayo iko chini ya elimu ya mafunzo ya ufundi, tunatoa diploma ya uuguzi. Alafu tuna shule ya ustawi wa jamii ambapo kule nako tunatoa digrii ya kwanza ya ustawi wa jamii na diploma ya ustawi wa jamii. Na ile diploma ni ya ufundi kama ambavyo ilivyo diploma ya uuguzi nilivyokuambia, na yenyewe iko chini ya usimamizi wa elimu ya ufundi ya Tanzania.
Sasa nikushukuru kwa kuweza kuelewa aina ya kozi zinazotolewa. Mtazamaji, tumesikia hapo kozi mbalimbali zinazotolewa hapa. Ukisikia madaktari bingwa wa wanawake wanatengenezwa hapa KAIRUKI University, madaktari bingwa wa watoto wa wanawake, magonjwa ndani kwa maana internal medicine wanafanya hapa, mabingwa wa upasuaji wanatengenezwa hapa KAIRUKI University. Unataka nini unapofikiria kusoma kozi za afya? Basi wazo lako linaweza kufikiria kwamba kuna chuo kinaitwa KAIRUKI University. Izingatiwe hiki ni chuo cha binafsi ambacho kimewekezwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Nisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna uwekezaji wa vifaa tiba.
Ndio.
Kama chuo kina mpango gani? Kwa sababu kuna kama tunatengeneza madaktari lazima unatumia vifaa tiba. Je, mna kozi zote zile ambazo zinahusiana kutengeneza vifaa tiba ambavyo kuvi maintain, maana yake vinaweza vikapata hitilafu, halafu mna kozi kama hizo?
Tutaanzisha ndugu mtangazaji, kwa sababu kwa sasa kwanza tuna kiwanda cha maji dawa. Kiwanda hicho ni kiwanda kikubwa ambacho tunasambaza madawa na maji tiba nchi za nje na hapa nchini. Hapo ni maandalizi kwanza ya kiwanda. Kwa hiyo baadaye tutakuja tuje tutengeneze wataalamu katika eneo hilo. Na kingine tulichonacho pale, tuna hospitali yetu tunaita Green IVF ya kuwasaidia kina mama. Unajua ugumba limekuwa tatizo hapa nchini. Kwa hivyo wakina mama wanasaidiwa kusaidiwa wakiwa na matatizo ya kutokuzaa, basi tunapandikiza mimba pale kwenye ile hospitali. Kwa hiyo tunakwenda hivyo vitu ndo viwili tunavyo. Na hivi juzi juzi tumeingiza mtambo mkubwa Mkubwa sana. Sisi ni kama nchi ya nne hapa Afrika kuingiza mtambo huo ambao watu watakuwa wanafanyiwa upasuaji kama wa kansa ya maziwa, kumzalisha mama, kumtoa kansa mama kwa kuto kumpasua. Kuna mashine tu inaingizwa kwa mrija hapo, inaanza kukausha ule uvimbe. Kwa hiyo na mashine hiyo tunayo. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kupanua tena na kuweka vitu vingine.
Haya, mtazamaji, hayo yote unaambiwa yanapatikana Kairuki. Ukifika Kairuki maanake unakutana na vitu vyote ambavyo viko chini ya paa moja, unapata hizo huduma. Tunapozungumzia ugumba, ieleke tu, sio kwa mwanamke peke yake, hata wako wanaume ambao wana changamoto ya ugumba, basi sio wanamama pekee waende pale. Hata sisi akina baba ambao tuna changamoto ya kudunga mimba, basi ukifika huko unaweza kupata huduma hiyo. Wafahamishe hiki chuo kipo wapi hapa nchini Tanzania?
Chuo hiki kipo mjini Dar es Salaam. Ni kando kando mwa barabara ya Al Hassan Mwinyi, sehemu moja, eneo fulani linaitwa Victoria. Ni chuo maarufu. Kama wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ukifika Mwenge, unavyozidi kwenda utafika eneo linaitwa ITV, ni maeneo yanayofahamika. Ukienda utafika sayansi, makumbusho ya taifa. Ukipita makumbusho ya taifa ndio utafika eneo ambalo ni la Victoria, kiko kwa kushoto, utaona mabango yetu hapo.
Haya, wanaofuatilia sasa hivi mtandaoni, banda hili liko karibu na nani, ili akija hapa akifuatilia kule, ili aweze kufika hapa apate maelezo ya kutosha.
Banda letu liko mkabala na Chuo Kikuu cha Iringa. Kama unatokea lango kuu, unanyosha karibia na mabanda ya mwisho, yani banda la nne kufika mwisho, kama utakuwa umetokea lango kuu la hapa kwenye hivi viwanja vya hapa mjini Tanga ambapo tupo leo. Na kama utakuwa umetokea lango la pili la kuingilia, bado ukikutana na chuo cha Tumaini, wanakoita Tumaini, Dar es Salaam Tumaini University, utatukuta tu hapo, tuko mbele yako.
Sawa, nikushukuru sana kuongea nawe. Haya, mtazamaji, kumbuka ni maonyesho haya ya kwanza yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu yakiwa yameunganishwa maonyesho mbalimbali, yale Makisatu, yale maonyesho mengine ya maarufu kama ya TCU na mengine yote yametengenezwa yamekuwa moja. Ndio maana tunazungumza elimu, ujuzi na ubunifu. Haya yote yanafanyika hapa. Unataka nini tena mtazamaji? Hakikisha unatembelea maonyesho haya kwa lengo la taarifa ya vyuo vyetu vya ndani, nini kinafanyika. Asante. Kumbuka ni kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa Mei haya yanafanyika. Asante sana, naendelea kufuatilia Informative TV.